Imekuwaje?
Tulia kwanza, tulia.
Lisa amekuwa.
Sikia niwaambie, nisikia niwaambie.
Amekuwaje?
Nimetokea huku. Nimetokea huku. Nikamwita Pisa. Nimefika hapa tukaanza kuongea. Muda kidogo nikaona Pisa anapita huu. Sasa nageuka nyuma nakuta na mwenzake ipo, sielewi jamani kuna shida gani hapa?
Tunaweza twende tuonyeshe basi alipokuwa.
Twende tuonyeshe.
Umesahau dawa ya dawa. Beba twende.
Nionyeshe.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Ni hapa.
Hapa.
Hapa. Maana mimi nilikuwa natokea huku, ni hapa.
Yeye alipita moja kwa moja naenda huko.
Nilikuwa natokea hapa.
Ukamkuta wapi?
Nikakutana hapa.
Hapa.
Mbele kidogo naona ananipita ghafla. Sijamwita jina yake anipita gani sielewi.
Wewe alielekea wapi?
Sielewi. Ila mimi nimejua.
Nimekwambia hili kweli la kutisha sana. Kufanya tuondokeni hapa. Tuondoke. Yaani tuondokeni hapa mapema kabla hajakuta mwingine.
Nimehisi kuna harufu ya binadamu. Ameenda wapi? Na mpaka sasa nahisi kuna harufu inayonidatisha katika kichwani mwangu. Ninataka nipite naye, yuko wapi? Hii harufu imezidi. Kuna nini hapa? Hii harufu imezidi. Babake raia hao, cheki sasa walichokifanya. Binadamu ni wajinga sana, na ndo niliokuwa nawatafuta, kumbe wameacha wamekunywa na alafu kisha wakaondoka. Sasa hii harufu ndio inanifanya nashindwa kabisa kuvumilia. Wameenda hivi au wameenda hivi? Wameenda mashariki au wameenda magharibi? Wameenda kusini au wameenda kaskazini? Sielewi. Sasa walipoenda ndipo nitakapopita nami, tutaona mimi na yeye au yeye na mimi. Let's go.
Mwanangu Rama. Vipi mwanangu? Vipi wewe vizuri?
Za siku nyingi bwana.
Salama. Kupotelea huku ndugu yangu.
Mimi nipo hapa, unajua tena.
Harakati vipi?
Mungu anasaidia, unaona maisha
Naona mambo sio mabaya ndugu yangu.
Karibu bana, karibu kae.
Ndugu yangu. Harakati vipi? Shapiga hela zako ndugu yangu, maisha yanakunyokea wewe mwenyewe peke yako.
Maisha Maisha wapi?
Aise. Maisha magumu hapo kati naona mambo sio mabaya.
Mabaya na mdogo mdogo.
Sasa sikia ndugu yangu, nina shida. Mpaka hapo unaponiona nimeshatembea sana tu. Na mtu nayemtafuta namtafuta Rambo.
Rambo?
Namtafuta Rambo ndugu yangu.
Rambo.
Yule Rambo ana kama siku kadhaa hivi kapotea, yaani siku mbili, alafu kama ukizingatia yule ni mgeni huku. Na akipotea ndani ya siku mbili inakuwa ni tatizo ujue.
Bwana Rambo. Rambo kama siku mbili hivi zilizopita nilimuona alikuwa na jamaa fulani hivi.
Ndio.
Lakini huyo jamaa ungempata, maana huwa anatembea wote. Ungempata huyo jamaa angekuelekeza atakuwa
Yule hata kipindi anatoka nyumbani alikuwa na huyo jamaa hivi mfupi mfupi hivi.
Mfupi mweusi hivi.
Sasa huyu jamaa anampata wapi mtaa huu?
Sema ukirudi hivi pandisha kidogo pale mbele utaona nyumba zimeangaliana hivi.
Sawa. Sawa.
Ukiulizia pale ndo anaishi pale yule jamaa wako.
Mtaa wa pembeni hapa.
Mtaa pembeni hapa juu.
Ah. Kwa ndo kuna uwezekano wa kuweza kumpata.
Lakini Rambo si mtu mzima, Rambo kashakuwa yule. Anapoteaje Rambo?
Shida ni mgeni huku, afu ndani ya siku 2 ndugu yangu hajaonekana, ni mgeni huku.
Sema haina noma. Wewe pita hivi ukamtafute pale na mimi nitakuwa nakusaidia, nikimwona nitakushtua.
Sawa. Yaani wewe popote utakapomuona yeye, namba yangu ya simu si unayo?
Wewe si unapita hapa. Mimi nayo mwanangu, nitakuwa nakutafuta mwanangu.
Haina noma.
Poa.
Wewe nicheki ndugu yangu, tusaidiane ndugu yangu, wewe yani kama mgeni huku.
Poa, karibu, si tupo bana.
Haina noma sasa.
Si tupo hapa.
Pambana pambana ndugu yangu, unaona mambo yako vizuri.
Ukitaka kuniona mimi bana unanikuta hapa ndugu yangu.
Au sio? Kama umeajibika sasa hivi kidogo na nawili nawili eh.
Hamna, Mungu anasaidia ndugu yangu.
Haya poa bwana, mimi nitamtafuta jamaa huyu.
Poa. Poa, usiwaze mwana.
Haya.
Tutakuwa tunasaidiana hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Eh.
King of the Rest!
Maajabu.
Ogumira okugumira obulungi.
Mfalme, kuna vitu haviendi sawa hapa kwenye hii himaya.
Muno.
Ndiyo, inaonekana kama imevamiwa na kiumbe wa ajabu. Nadhani hiyo taarifa hauna.
Kwegamba buli kimu.
Mfalme, mtoto wako Prince inaonekana ameshakutana naye huyo kiumbe uso kwa uso.
Ekitegeeza tamwonoonye bubi.
Hapana, mtoto wako naye alikuwa ni mjanja.
Ekiki? Nze nga nsinganye naye mu kkubo, nga sirabye nga bamwonoonye, mulabye ng'ali mulamu.
Inategemea wamekutana mazingira gani, maana mimi katika vyombo vyangu nimemuona mwanao amekutana naye.
Nze nga tabiŋŋambye.
Bado ni siri, atakwambia tu.
Kakati awo tukola tutya?
Kati oli omanyi ekikulu kya byonna ngeri wadde ngambye okugenda eri. Kati lwekyo nange kansobole okugenda eri omwana gyali Prince.
Ye. Uwa. Kale.
Lwe naavaayo nga ndeka ngenda wono wa mutabiri oluusi ayina nga naye Prince ng'ayina amaanyi.
Ye.
Kati lwekyo Malikiya nze olwo kangende ewuwe ndabe oba ni gy'ali oba lwekyo olaba simusanzeeyo
Wangi ssebo. Kale ssebo.
buno bubaka bwonna bujja kutuukako nze kamale
Kale nze mbadde nsinganye naye agenze ewaka, kati onaamusangayo ewuwe.
Mfalme, mi ngoja niondoke, nadhani umenisikia.
Naye nga tonnagenda sooka onkolere eddagala mulimu mpola mpola ery'okusobola okwonoona oli omuntu asukumira n'emmengo yaffe eno.
Sasa hivi Labda mfalme nakuhitaji kwangu. Nadhani umenisikia.
Kale byonna katonda nga naye sinnajja asuke mala genda kulaba Prince walaga. Angenda kulaba Prince ewuwe.
Kale ssebo.
Kuba kino ekituuseeko ndaba kizibu.
Kale ssebo, omutulabire. Simanyi kiki kino ekyayingidde muno, simanyi tunaakola tutya bannange. Mpulira njagala okunywa amazzi. Maida, leeterako amazzi nyweko munnaye.
Hey, ndugu yangu.
Yaje?
Sasa harakati.
Uko vizuri?
Sasa iko hivi. Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa nimepotelewa na ndugu yangu Rambo.
Ah,
Na mara ya mwisho nimepata taarifa kwamba ndio ulikuwa naye.
Sawa sawa.
Sasa ni kwamba mpaka sasa hivi namtafuta siku ya pili hajaonekana. Na wewe ndio mtu ambao umetoka naye mpaka sasa hivi kila sehemu nakopita wanadai ulikuwa naye wewe. Sasa mpaka sasa hivi mguu ulikuwa ni kwako. Nilikuwa nakuja hapa ili niweze kuona tuweze kuelekezana ndugu yangu amepotelea wapi.
Sawa sawa. Ndio. Yaani kwanza una bahati. Sijui niseme una Mungu wako, kwanza na Mungu wako uhakika.
Ah, mambo ya nyota hayo.
Maana hapa nilikuwa natoka naenda kwenye mishemishe zangu hivi, kupiga nyimbo na nini, si unajua maisha yetu wasanii nini.
Ndio. Nakuelewa sana ndugu yangu. Maisha yanaenda taratibu ndio.
Sasa kabla sijazungumza mengi, tutaenda tufike sehemu yenyewe husika, maana tulienda, yani namtembeza tembeza ili kusoma mazingira, si unajua alikuwa ni mgeni.
Ndio. Kwa mgeni.
Sasa tukaenda hapo, kufika hiyo sehemu aliniaga akajisaidia, niaga dakika hizi akajisaidia.
Ndio.
Sasa nilikaa zaidi ya masaa 2, ikabidi nimtafute tafute, nikakosa mtu, ikabidi niende kwa mwenyekiti nikatoe nini taarifa.
Ndio.
Taarifa hiyo ilitoka bwana kwa mwenyekiti, nikamuelezea, akasema kwamba haya, hatimaye alisema ataitisha kikao, sijui iliishaisha vipi, make mimi mwenyewe na siku moja mbili hivi simuoni, labda wewe ndo nalifuatilia hili.
Sasa sikia ndugu yangu, unaweza ukanipeleka hayo mazingira yalikopotelea?
Vizuri sana.
Hapo itakuwa vizuri sana. Naomba tuongozane kidogo, walau tu ukanionyesha ile mazingira kidogo, na mimi nifanye changamoto ya kumtafuta pale.
Da, twende mwanangu, unyama na umenibahatisha hapa, nilikuwa naenda zangu
Haya.
Ogu! King of the Forest!
Jamani. Sababu nao wako wapi jamani? Nimebaki mwenyewe mimi. Sijui napita wapi jamani. Jamani, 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 jamani. Napata wapi mimi lakini? Hey! Mama! Ah, Rozi. Rozi umepitia wapi? Umepitia wapi ndugu yangu? Na Anita yuko wapi?
Anita yuko wapi? Anita!
Anita! Wewe Anita!
Anita!
Jamani, tunafanyaje sisi? Wewe. Jamani. Tunapitia njia gani jamani? Turudi kwenye himaya. Nikwambia sio pazuri. Twendeni. Tuondoke, tunapita wapi? Njia iko wapi?
Jamani, kuna nini? Mbona sijaelewi?
Jamani.
Nimemalizika linaingia jingine jamani, kuna nini?
Hivi yule mtu umemsikiaje kwa anaita? Ni nani? Anapiga makelele. Ni nani?
Mbona umemsikia?
Hey!
Mimi nimemsikia.
Jamani, tunafanyaje sasa?
Sasa tunatoka tutafuta njia ya kurudi nyumbani.
Tupite wapi?
Si huku.
Hii njia ya kupita jamani, hata hatujui tunapoelekea kweli jamani. Jamani, na dawa tumeitupa. Tunamwambiaje nini Malkia lakini?
Malkia.
Jamani. Kwanza tuondokeni jamani. Twende mimi huko hapana kwa kweli tukae mimi hapa.
Ntabiri! Ntabiri!
Na.
Vizuri sana mfalme, nilijua kuwa utakuja hapa.
Nga bw'oŋŋambye mutabiri, nsobodde okujja.
Asante sana. Hatimaye tena napenda kukaribisha siku ya leo katika picha nyingine safi kabisa, picha nzuri ya kupendeza, na imani kwamba picha hii itakufurahisha, itakuburudisha, itakufundisha, yaani pia picha hii itakuongezea hata siku za kuishi, maana furaha ni kitu pekee hata mbingu furahia.